Siku zimezidi kutaradadi, maandalizi yako yapoje kuelekea kwenye fight yako na ukitizama unaenda kupigania mkanda mkubwa?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia maandalizi mazuri na kufikisha mpaka siku ya leo. Na naamini mpaka siku ya pambano pia tutafika. Kuhusu maandalizi yako vizuri kukabiliana na mpinzani wangu kutokea nchini Ufilipino, Johnny Lauriaga. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, nimejiandaa vizuri chini ya Mafia Boxing Promotion. Nishukuru kampuni yangu kwa kunipa nafasi hiyo.
Watu wanajua uwezo wako, kompyuta mikono inachomoka, wategemee kuna surprise yoyote kwenye ringi?
Hicho ndicho ambacho tumejiandaa kwa hicho, kwa sababu tumejiandaa kubadilika kimchezo. Ndio, tumejiandaa kubadilika kimchezo, sio yani yale mabadiliko ya season 1 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mabadiliko ya namba pia yatakuwa na mabadiliko ya mchezo pia vile vile. Yeah.
Neno lako kwa mashabiki zako.
Neno moja kwa mashabiki zangu, wanajua kwa sababu nishawaambia sana kwamba muda ukifika tutafanya kazi. Kwa hiyo wanajua, taarifa zote wanazo kwamba tarehe 30 kuna kitu kitakatokea, kwa sababu kwanza wanajua kwamba hatuzoeleki kwenye ligi. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo wajitahidi kufika, kuna surprise kubwa sana tarehe 30. Safari hatuendi kucheza, tunapigana.
Eh?
Safari hatuendi kucheza, tunapigana. Yes.
Shukrani.
Asante.
Zidi kukimbia kuelekea tarehe 30, siku ya Alhamisi. Maandalizi yako yakoje na unawaambia nini Watanzania kwenda kutetea mkanda wako wa WBO?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia napenda kushukuru support zote ambazo umenisupport kuelekea kwenye hii fight. Ikiwa Mafia Boxing Promotion, mzee wangu Misho Zayumba, sambamba na promotion yangu ya Duma Pro na brother yangu mkubwa kabisa Dick Sound, kuhakikisha kuwa kila kitu kinakaa sawa na kutetea mkanda wangu wa WBO Africa.
Maandalizi yako yakoje?
Maandalizi ni mazuri, nimejiandaa kutetea ubingwa ikiwa mpinzani yote anakuja, hata kama asingekuwa yeye angekuwa mtu mwingine, nadhani nilikuwa nimeshajiandaa tayari.
Kuna pressure yoyote kuelekea kwenye mkanda wako ama kuna ugumu wote unaouona?
Pressure na ugumu ni hali ya mchezo, kwa hiyo siwezi kuwa na pressure na bondia kwa sababu yeye ana mikono kama mimi. Angekuwa kiumbe chengine ambacho labda kinatumia mateke au kinatumia vitu vingine, basi ningekuwa na pressure, lakini kwa sababu anatumia mikono kama mimi, nadhani kutakuwa hakuna haja ya kuwa na pressure.
Neno lako kwa mashabiki zako.
Neno ambalo naweza kusema kwa mashabiki zangu, wakusanyike kwa wingi, tunaomba support yao, naomba support yao kwa sababu naamini toka nimeanza since day one kwa ni pamoja na wao, na wengine wanaongezeka kwa jinsi vile tunavyozidi kufanya vizuri. Kwa hiyo nachoomba mashabiki wakusanyike siku hiyo ya tarehe 30 Superdome Masaki, na ambao hawatobarikiwa kuja siku hiyo watakuwepo kwenye vingamuzi vyao vya Azam TV, burudani kwa wote. Kwa hiyo wasitoke kutuombea, tuwafurahishe, na pia wasitoke kutuombea tuweze kutimiza ndoto zetu.
Shukrani.
Shukrani sana.
Kwa jina naitwa Johnson Zakaria Kiwia, professional boxer kutokea gym ya Mafia AK Fondolo.
Maandalizi yako Kiwia yamekaaje kuelekea tarehe 30 na unazungumzaje mpinzani wako?
Tumejiandaa vizuri pamoja na makocha zetu pamoja na usimamizi wa gym. Kiukweli tupo kwenye attitude nzuri kuelekea kwenye fight yetu ya tarehe 30.
Hii ni knockout ya season 9. Kwako unaitafsiri vipi na unaichukuliaje fight kubwa kama hii?
Kwanza niwapongeze Mafia Boxing kwa kuandaa season 9. Ni pambano kubwa sana kwa sababu kuanzia season zote zilizoanza namba 1 mpaka tumefika 9 wote ni kwa ukubwa. Hii ni kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo kadri zinavyozidi kuongezeka inatengenezwa kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepata nafasi ya kucheza season 9. Kwa sababu pia season 8 pia nilicheza, naenda kuwakilisha tena season 9 kwa ubora zaidi.
Neno lako kwa mashabiki.
Neno langu kwa mashabiki, nipende kwanza kuwashukuru mashabiki zangu wote ambao wanapenda kunisapoti, wengine bila kusahau Kinondoni areas, mashabiki zangu waliokuwa nje na ndani ya Tanzania, naomba mje unisapoti siku ya tarehe 30 pale Superdome Masaki kwa heshima kabisa bila kuchoka.
Shukrani.
Thank you.